Habari za asubuhi mtazamaji, karibu sana katika magazeti ya asubuhi ya leo. Uko nami Pendo Godson kusogeza magazeti haya kupitia studio zetu zilizopo hapa Njiro, Arusha, Tanzania. Mimi nitakusomea vichwa vya habari kisha wewe utaenda kununua nakala yako, utapitia kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa. Nizidi kukukumbusha kuanzia Juni 30 mpaka Julai 4 kambi yetu matibabu inatoka katika hospitali ya Manispaa Kahama, upasuaji mdomo wazi ambao unafanyika bure kabisa. Kwa yeyote yule atakayesikia taarifa hii amjuze na mwingine. Gazeti la Jamhuri wameandika kwamba alama mpya mataifa Afrika Mashariki na Kati yaunganishwa, daraja la JPM Magufuli likizinduliwa, lakini shilingi bilioni 718 zawekezwa kwa manufaa ya mikoa 7 taifa zima, lakini wananchi wazungumza. Mgodi mkubwa wa dhahabu eneo la viwanda Sengerema kunufaika. Katika gazeti hili ukurasa namba 2, ukurasa namba 3, soma zaidi kile ambacho kimeandikwa. Lakini pia hapa amesema kwamba mapuuza hapa eneo la kilomita 1 barabara lasababisha vilio, majonzi, simanzi kwa taifa, lakini mamia ya Watanzania wafariki dunia, idadi ya wajane, wagane, yatima haijulikani. Lakini pia ni kutokana na serikali kushindwa kutoa shilingi bilioni 3 tu kwa zaidi ya miaka 10. Soma katika ukurasa namba 4. Lakini pia serikali msizuie maiti. Soma katika ukurasa namba 5. Na kweli katika hili swala hili serikali wameshasema jamani, msizuie. Huko mahospitalini huko watu wanazuia kwa sababu unakuta mtu hajamaliza kulipa pesa, inakuwa ni changamoto. Lakini pia gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, panga la washukia ma-RC wataka ubunge. Rais Samia awapangua usiku Makonda, Serukamba na Chongolo. Heri James RC mpya Iringa, Kenani apelekwa Arusha, Jabiri atua Songwe. Lakini pia madisi, makatibu tawala wa mikoa na wilaya nao kwenda kusaka ubunge. Soma katika ukurasa namba 4. Mawaziri wapongeza uwajibikaji kwa Rais Samia. Lakini Ulega azungumzia rekodi ya miradi iliyokamilika. Profesa Kitila azungumzia fursa na furaha iliyowapa Watanzania. Soma katika ukurasa namba 3 katika gazeti hilo la Wamachinga sauti ya wanyonge. Uelekeo leo yetu ndiyo kesho yetu. Rais Samia aandaliwa kura za kishindo kwa yaliyofanyika Hanang' baada ya maporomoko. Lakini pia Wasira asiyetii katiba ni gaidi. Yaani huyo ni gaidi kabisa, Wasira hapa amesema. Daktari Mpango ashiriki Ekaristi Takatifu Roma. Lakini Majaliwa azionya taasisi za umma. Katika gazeti hili la Uelekeo limeandika hivyo. Mwanahabari, waziri wampa kongole Rais Samia. Mawaziri wampa kongole Rais Samia. Lakini pia anasema kwamba waziri mkuu awaasa watumishi wa umma kuendelea kuzingatia miiko na maadili. Soma katika ukurasa namba 3. Raia Mzalendo, Majaliwa awasi watumishi kuzingatia maadili. Soma katika ukurasa namba 5. CCM yasitisha mikutano, ziara na makongamano. Soma katika ukurasa namba 4. Polisi walioua mfanyabiashara Mtwara kunyongwa hadi kufa. Soma katika ukurasa namba 5. WHO, watoto na wanawake wanaendelea kukumbwa na ukosefu wa virutubisho. Soma katika ukurasa namba 5 katika gazeti hilo la Raia Mzalendo. Mtazamo mpya, vigogo wawili polisi Mtwara wahukumiwa kunyongwa hadi kufa, ni waliomuua mfanyabiashara wa madini Musa Hamis mwaka 2022. Yumo SP Gilbert Kalanje na ACP Charles Onyango. Wengine watano waachiwa huru baada ya ushahidi kutowatia hatiani. Lakini Rais Daktari Mwinyi ajivunia mambo matano yaliyoibeba Zanzibar, ataja uchumi wa Zanzibar kukua kwa asilimia 7.1. Soma katika ukurasa namba 4. Gazeti la Dira ya Mtanzania, mawaziri wa ukubali utendaji uliotukuka wa Rais Daktari Samia. Soma katika ukurasa namba 2. Lakini Chadema yafunguliwa mlango kurejea kwenye uchaguzi mwaka 2025. Katika gazeti hilo limeandika hivyo. Nikiingia gazeti lingine hapa asubuhi ya leo, mtazamaji wa SQF TV, gazeti hili hapa la Nipashe anasema mbivu mbichi kesi ya Chadema. Ni bodi ya wadhamini kuhusu mgogoro wa mali za chama, zuio la kujihusisha na shughuli za kisiasa. Soma katika ukurasa namba 2. Lakini ripoti Sankar.
Tishio usalama afya ya vijana, soma katika ukurasa namba 3. Mwinyi ataja mafanikio ya muungano kisiasa kiuchumi, soma katika ukurasa namba 4. Watanzania 147 waliokuwa Israel, Iran warejeshwa nchini Tanzania, soma katika ukurasa namba 7. Mimi nimekusomea vichwa vya habari, kisha wewe nenda kanunue nakala yako ukapitia kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa. Mimi sina la ziada katika magazeti asubuhi ya leo. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa magazeti haya, ulikuwa nami Pendo Gorton, nikutakia asubuhi njema.
The Same Qualities Foundation kwa kushirikiana na hospitali ya manispaa ya Kahama wanakuletea upasuaji wa midomo wazi utakaofanyika kuanzia Juni 30 hadi Julai 4 katika hospitali ya manispaa ya Kahama. Watoto wafikishwe hospitalini hapo siku moja kabla ya kuanza kwa upasuaji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0769726782 au 0738229449 na 0717531312. The Same Qualities Foundation, hatua moja, tabasamu moja.